Naam, mtazamaji wangu wa Saadat TV, leo tulikuwa katika kikao cha ndani kina wilaya ya Kinondoni, na hapa nipo na mwenyekiti msaidizi wa wilaya ya Kinondoni Dr. Shelukindo. Kwa kifupi tu kwanza ajitambulishe jina lake. Mheshimiwa, naomba ujitambulishe jina lako.
Okay, mimi naitwa Bishop Alois Abdalla Shelukindo kama makamu mwenyekiti wa JMAT wilaya ya Kinondoni.
Asante sana. Lakini pia ni mchungaji wewe wa kanisa gani?
Kwa kanisa linaitwa The Anglo Pentecostal Tanzania ambalo makao yake makuu yako Dar es Salaam kule Kunduchi.
Asante sana. Mheshimiwa mwenyekiti, leo kulikuwa na kikao hapa, hata jambo moja angalau hata.
Okay, leo kulikuwa na mambo mazuri. Tuko kwenye kikao cha wilaya ya Kinondoni, tulikuwa tukijadili masuala yanayohusiana na JMAT Taifa. Kuna kikao ambacho kinatakiwa kifanyike Jumatatu tarehe 3 ambacho kuna mambo ya msingi kabisa ya muhimu. Watanzania wengi hawajajua JMAT ni nini. Kwa hivyo sisi tunatakiwa tukae kwenye semina ili sisi tuwe barua inayosomeka katika jamii inayotuzunguka, ili watu wapate kujua kwamba JMAT ni chombo ambacho kinawafanya Watanzania wawe jamii moja, kusiwe na tabaka ya kidini, lakini tuwe kitu kimoja ili tuweze kujenga Tanzania.
Asante mheshimiwa mwenyekiti.
Ninapenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imetengeneza chombo hiki, kimetufanya kweli Watanzania, tukiendelea hivi tutakuwa Tanzania ni taifa la kuigwa katika Afrika na dunia kwa ujumla.
Naam.
Kwa hivyo ninapenda nishukuru chombo hiki ambacho kimeandaliwa na serikali na sisi wote kimetuandaa. Ndio maana mimi kwa pamoja na mambo mengi nilionayo kama Archbishop na ni dokta, lakini nimekiri kuona kwamba kuna umuhimu wa kujiunga katika chombo hiki na niweze kukiongoza. Kwa hivyo napenda nimshukuru Mungu na niwashukuru viongozi wa taifa hili na waasisi wote wa chombo hiki ambacho kweli kimekuwa msaada sana kwa taifa letu na nchi yetu na wilaya ya Kinondoni. Na kikao cha leo kimekuwa kikao kizuri sana ambacho kimehudhuria sio chini ya watu 60 70, kitu ambacho si rahisi, jambo ambalo imeonyesha dhahiri kwamba tarehe 3 hatutapungua watu 300 katika wilaya ya Kinondoni.
Asante mheshimiwa mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti, kuna ujio wa Saadat TV. Unaisemeaje?
Hiki chombo ni mara ya tatu kukiona leo, nimekipenda kwamba kinakuwa mara nyingi watu wao wanajitolea tu bila gharama yote, wanakuja mara nyingi wanashughulika na kuchukua taarifa. Kwa kweli chombo hiki ni kizuri, na nawatangazia wananchi chombo hiki ni cha msingi sana, waweze kukitafuta kilipo ili wapate taarifa zao waweze kuzirusha hewani.
Asante.
Wamekuwa msaada mkubwa sana. Hata leo nimekuta wamekuja bila kuuliza chochote, lakini wakachukua taarifa zote za wilaya ya Kinondoni katika kikao hiki. Sasa kikao hiki leo kimekuwa cha heshima kubwa kwamba vyombo vya habari vipo, Saadat TV ipo. Kwa hivyo nashukuru sana, chombo hiki ni cha msingi sana, cha muhimu. Mimi nakiombea Mungu akijalie kipate kupiga hatua zaidi katika taifa letu na nchi za nje pia.
Asante Dokta. Nilikuwa na Dr. Shelukindo, makamu mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni. Naomba niagane naye. Mheshimiwa, asante sana.
Nakushukuru, Mungu akujalie akuzidishie tupate kuona chombo hiki kinapiga hatua katika nchi yetu.
Asante mheshimiwa.
Amina.
Shukrani sana.
Amina.
Asante. Asante sana mtazamaji wangu wa Saadat TV. Nilikuwa na Dr. Shelukindo, makamu mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni. Tumepata mengi na mazuri kutoka kwake. Endelea kunifuatilia mtazamaji wangu wa Saadat TV Online, utapata mengi na mazuri kutoka Saadat TV Online. Kwa jina naitwa Yusuf Kanokole. Bye bye, wakati mwingine.